Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Fresh. Yes, tumekutana na Pierre.
Haziishi leo wala kesho, leo wala kesho.
Zishi? Noma sana.
Ni hatari, fire moto balaa. Haziishi leo wala kesho.
Pierre.
Mimi kama mimi nitabaki kuwa kileleni.
Unazungumziaje mashindano mazima ya BSS?
Oh, mashindano nimefuatilia vizuri, yameenda vizuri because kuna watu wanakuwa wanalalamika na nini. Kwenye mshindi lazima apatikane. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Hamisi, Hamisi, usiseme Hamisi. Mbona mimi Pierre ilivyoanza toka Januari Pierre mpaka sasa hivi Januari, kuna mtu mwingine ametokea? Kuna mtu mwingine niambie, kwa unajua kwamba mimi niko kileleni. Hakuna mtu mwingine. Akitokea mtu mwingine hawezi mimi kama mimi.
Kipo juu.
It's okay. Azishi leo wala kesho.
Unamzungumziaje mshindi wa BSS mwaka 2016 Meshati Fukuta?
Mimi nasema ameshinda vigezo na masharti. Na ndio maana kwa sababu kamati yote ilikuwa imekaa pale, kamati ya ufundi. Kuna mshikaji wangu hapa. Kwanza kuna mtu mmoja kamati ya roho mbaya huyo naye anaitwa JD huyo. Huyo ana roho mbaya huyo JD.
Kufanyaje?
Mimi alishani lakini tumwache tu.
Azungumzie kidogo kufanyaje?
Alishanitaka katika muziki wake na nini. Akaleta dharau, nikamwambia mimi siwezi kufanya kazi yako. Mimi kama mimi nitabaki kuwa kama mimi.
Unazungumziaje uwezo wa washiriki ambao wameweza kushiriki katika BSS mwaka huu?
Mimi najua nakwambia kwa jambo moja, Dully Sykes, Dully Sykes Blazaman. Namkubali sana Dully Sykes.
Kwa nini mkubali?
Namkubali, yani yeye ana perform sana nyimbo zake na anakubali sana nyimbo zake.
Unaweza kuona umevamia kwenye jukwaa la majaji. Unaenda kuongeza nguvu au ilikuwaje?
Sijavamia, mashabiki ndio walinipandisha juu. Wakasema ingia. Sio mimi. Mimi napandaje pale juu kwa sababu jukwaa liko juu. Walinipandisha wote mpaka mabosi ndio wakanipandisha juu kwamba wewe unafaa. Moto akasema azishi leo wala kesho. Asumani Mbwego tajiri. Asumani Mbwego. Asumani Mbwego. Asumani Mbwego. Number 1.
Unazungumziaje mshindi aliweza kushinda? Je, ungekuwa jaji umeridhika naye?
Unajua kuna jambo moja, kuna vigezo. Vigezo. Watu wananiambia mimi, oh, Pierre analewa, sio analewa. Mimi silewi. Mimi nakula vitu kwa akili yangu timamu. Kwa hivyo yule ameshinda kwa sababu na vigezo fulani.
Unazungumziaje washiriki ambao wameweza kutoka lakini hawajaweza kufika kwenye top 5 na
Mimi nachosema mimi kwamba wasivunjike moyo, wawe na imani. Walipoanza pale mara ya kwanza waendelee hivyo hivyo. Waseme ah, bwana nimefika mpaka pale watu wakani nini. Hapana. Hapana. Waendelee hivyo hivyo na moyo wao. Iko siku Mungu atawaonyesha. Ina maana sio siku yao. Kwamba unajua kuna timu tano zinakuwa zifike finali. Sasa kuna mtu mmoja anafika finali. Mimi ndio nimefika finali Pierre. Simu yako umeisha huko. Sasa nimefika finali. Kuna mtu mwingine. Kwa hiyo mimi azishi leo wala hiyo. Mimi kama mimi Pierre number 1 East Africa Comedy.
unawaambiaje watu ambao wanakudisi?
Jamaa! Sema kwanza mimi nawapenda watu zangu na mashabiki wangu nawapenda. Mbona vitu mimi nakunywaga, unaona hiki? Nakunywa kama soda. Unaona imeisha, yani nakunywa najimiminia tu.
Sure.
Tingisha kama imeisha. Mtu akinywa kama hapa anaanguka chali.
Asante kwa time yako.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.